Yes, coach. How are you?
Fine, thank you.
You good?
Good. Good, good.
How the journey?
Yes, long travel, and I think about the last game, and our player are tired in first half because long drive. I go repeat again, but second half we play very well. When we change and Bocco in attack, I put another attackant, another strike for playing offensive field. We play well, and we lose two or three opportunities inside box. I think it's normal in second half, Simba winner. But it's football, you know. The most important is the positive performance after changing second half. And now we have time for prepare well our team. And I lose the last game, Saido, one key players for me, for the clubs, because he's top scorer, a smart player. And I think good opportunity for Saturday, and our team give our maximum inside the pitch for winning because it's our objective.
Coach, you have already tested the fever of the tournament. How do you see it so far?
Listen, I don't have time now for training, but tomorrow is off because everyone tired about the travel. But after tomorrow we start and good program for recovery and the same time prepare a new strategy for Raja Casablanca at home. I think it's good opportunity. I call for every fans of Simba come for support our team because our player like, the coach like to play with emotion, with the fans. It's very important support our team for winning, for 3 points next Saturday. Okay, thank you.
Waliotuonyesha, na tunaamini kwamba tunapoenda kwenye mchezo wa Jumamosi wachezaji watakuwa wako tayari kwa mechi hiyo. Nashukuru sana.
Nafikiri mara baada ya kutua Tanzania, safari ya Conakry inakwisha, naanza safari nyingine kuvaana na Raja. Ni swala la maandalizi sasa.
Kikubwa mwalimu anatoka, team captain atatoka. Mimi napenda kuzungumzia masuala ya kiutawala.
Ndio.
Vizuri wao wakazungumzia masuala technical kwa sababu wako ndani na watatoka na watawaambieni kabisa watafanya.
Maandalizi kiutawala yakoje?
Yako vizuri, nadhani ambao mmekuwa mmebaki hapa mmesikia tumeshaanza kampeni. Viingilio taasisi wakati hatupo, vitu vingi vinaendelea, na najua hata nyinyi wenyewe mmesikia kampeni kwamba zimeshaanza, na Jumatano tunategemea kuzindua sasa rasmi Tegeta. Kwa hiyo maandalizi yote yako vizuri sana.
Wapinzani wenu Raja wametoa ratiba yao kwamba watafika lini?
Tunawatarajia siku yoyote kuanzia kesho kutwa. Mara nyingine unajua wanaweza wasikwambie au kwa kuambia vile ndivyo sivyo, lakini tunategemea kuanzia Jumatano waweze kuja.
Sio swala la bonus limekuwa sehemu ya kuongeza motisha kwa wachezaji, ikiwemo pia hata kwa wapinzani wenu ambao mmekwisha kucheza nao Horoya, waliahidi hivyo kwa wachezaji wao. Hivi kwenu ambapo mnakwenda kwa face Raja Casablanca?
Unajua bonus ina sura nyingi. Ukitaja bonus unaweza kupeleka pressure kwenye familia na wachezaji. Simba imekuwa na utaratibu wake mzuri sana. Ndio maana utakuta Simba haina kelele nyingi, lakini unaweza kuona kabisa wachezaji wanacheza kwa ari. Nisingependa kueleza zaidi. Lakini Simba ni klabu kubwa, na klabu kubwa pia inapimwa kwa namna ambavyo inafanya mambo yake. Inaweza isipige kelele, lakini kwa kuna mambo mazuri yanafanyika.
Wewe ni mwanamichezo, kundi lenu unalionaje?
Kwenye mpira ni kundi gumu. Nadhani kama angalia mpira wa Al Merrikh na Zamalek, nadhani unaweza kuona kwamba hii michuano migumu sana. Ni vizuri kuheshimu wapinzani. Lakini pia Simba nadhani mliona tulicheza vizuri, tunaheshimu wapinzani pia. Hilo ndio kubwa kwangu.
Sasa.
Nashukuruni sana.
Ambacho wao wameplani kukifanya kuelekea Jumamosi ambako nako wanaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini pia kama kuna kitu ambacho wamesisitiza basi ni mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa, wakiamini kuwa ndio wanakwenda kuwa mchezaji wao wa 12 kwa wao kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo ambao wanakwenda kucheza weekend hii. Naam, namuona huyo hapo kocha mkuu, head coach, akielezea kile ambacho amekipata kule nchini Guinea.
Inawezekana akawa ni maneno machache, lakini amebeba tafsiri nzima ya kile ambacho amekutana nacho, changamoto mazuri. Akaelezea substitution ambayo alifanya John Raphael Bocco ambaye kaja kuleta mabadiliko na nafasi ambazo amezikosa. Yote ni kujaribu kuelezea mazingira halisi ya mchezo husika, lakini pia vitu gani positive ambavyo kimsingi wamevipata kuelekea kwenye mechi nyingine tano ambazo zimesalia kwenye kati ya zile sita za hatua ya makundi ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Yes, anaonekana kwa mbali Pep Guardiola mnene, kocha Juma Mgunda. Yes, naye akiwasili hapa baada ya kocha mkuu kushuka. Anaonekana yes, daktari wa timu huyo, nyuma yake kukiwa na Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda. Naye wakati huo jana akionekana kuleta hamasa kubwa sana kwa mashabiki na kuamini kwamba wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana kwenye mchezo ambao unakuja, na akiwaita mashabiki wa Simba kwa Mkapa akiamini kwamba wanaweza kwenda kuleta morali kubwa sana, nguvu kubwa sana kwenye kile ambacho kama wachezaji wanahitaji kukifanya. Historia ya Simba kucheza nyumbani inaonekana kuwa bora siku zote, hivyo wanaamini zaidi kwenye nguvu ya mchezaji wa 12 kwa maana ya mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine wanahitajika kwa wingi kabisa, na kampeni zimeanza, kampeni ni za kutosha kabisa, mtaa kwa mtaa, kispika kikiongozwa na afisa habari kama sio meneja mawasiliano wa klabu ya Simba. Yes, ni Kibu Dennis huyo. Kibu Dennis, Kibu De ambaye alitokea sabu kwenye mchezo uliopita akafanya kile ambacho alikifanya kadri ambavyo aliweza. Unaweza kumtazama Prosper huyu hapo, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa vipenzi, wamekuwa ni wakibeba matumaini ya baadhi ya mashabiki wa Simba, pengine na technical bench likiongozwa na Robertinho Oliveira tu mara baada ya kuwasili na kuanza kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bado kazi yetu inakwenda kuwa ni moja tu, yes, kudaka, kukusogezea vyote ambavyo kimsingi unahitaji kuvipata moja kwa moja hapa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inawezekana ukawa nyumbani, inawezekana ukawa kwenye chombo cha usafiri, lakini siku zote unatamani kupata, siku zote unatamani kujua kwamba kipi ambacho kinaonekana kuchukua nafasi hapa airport. Hiyo inakuwa ni moja kati ya kazi zetu za siku zote kwa mtazamaji wa Maximum TV ambaye siku zote unaamini zaidi kwenye habari za viwango vya hali ya juu kabisa kama ambavyo mara nyingi zinapatikana kupitia kituo chako pendwa kabisa cha Maximum TV.